So hello, hello guys, my family, my people. Yeah, that's it. So hello, hello guys, this is Salim, Salim over here, Salim the Ribbon. Na msijiulize mbona leo niko na furaha. Niko na furaha iliyoje, yani furaha iliyoje because God is using me and but then ningependelea muniite Apostle. I'm planning to change my channel from Salim Reality Show to Apostle Show. Apostle Salim. Cameraman siko saa? Apostle Salim Show. Yeah, yeah. So nataka ni change jina yangu. I want to change my name to Apostle Salim Show. Yeah. Acha nione kama ndabadilisha. Yeah, juu naona hiyo ndio kitu inani suit. Inani suit, yani inani like inaendana na mimi. Yeah. So majamaa, guys, family, Salim's family, I do appreciate for the support, for the everything you guys are doing for me, for the prayers manze. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwapatia more powers. Yeah. So I just came over here. Leo sijaenda kwa Jonte by the leo tumeamua tukuje huku tu visit ule kijana. Tumepata yuko ili msi anapenda majob job job. So nende kama kuchukua some of my properties hapa hivi viatu nilikuwa nimeacha juu najua I used to live here for some couples of months before nipate na Jonte manze. Yeah, na tunashukuru Mungu, he welcomed me. Alinikaribisha mzuri. Hakuwa na ile itwangaje ile roho chafu. Yeye ni roho safi, roho ya pamba, roho ya snow, roho sasa unacheka nini? Mbona kupatia sifa unacheka? Huyu kijana ni roho ya pamba, roho ya snow. So manze, we do appreciate for everything manze. Alafu pia manze, kama kuna mseti wako mahali bana. Hey, bana. Tunaelewa ni January bana, but you can still give us some support. Yeah, because hali sio hali. Ama aje Jonte? Hali sio hali tulivyotarajia. Lakini najua Mungu atatenda. So John C, let us start picking the things. Stuff yangu ilikuwa ni stove and some of the, ama unaona aje? Nichukue ama niwache Jonte? We, sijibu na focus sana kwa kamera wewe. Nichukue ama tu nimwachie? Nichukue? Haina haja. Haina haja. Haina haja. So manze, tujipange. Tuone vile itakuwa. Turudi moja pia mvua pia ndio inakuja. Tuone vile tutafika fika hiyo area. Yeah. So by that mi na appreciate manze. Alafu pia if you are new in my channel manze. If you are new in my channel. If you are new in my channel manze. Manze tumebakisha almost like 40 people tufike 1000 subscribers. Yani 40 people tufike 1000, yani 1K subscribers guys manze. Tuliwaambia injili lazima ifikie watu wengi. Manze subscribe, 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 subscribe manze, 1K subscribers manze, na tutashukuru Mungu, we glorify God manze. Yeah. So kwa ile story ya Rama muliona, Mungu alitenda. So nimepigiwa simu leo asubuhi nikaambiwa anaweza amuka saa hii. He is doing good and glory, glory be to God manze. Let us continue worshiping God. Let us continue praising God. Juu tunajua bila Mungu nothing is impossible. Oh, bila Mungu nothing is possible. Yeah. Bila Mungu nothing is possible. Na Mungu everything is possible. Yeah, yeah, inaingiana. So manze, tuna appreciate sana and for everything manze guys. Endeleeni kuomba manze. God is real. Kama unajua ni msick, unaombaga Mungu daily and nothing is happening, please, please, please. Endelea kuomba Mungu. There's this day. Wanasemanga every dog has its own day. Continue praising God, continue worshiping. Mambo itakuwa tu sawa, unaona. Me have been through a lot. Mliona video zangu, the previous videos, how things were. Yeah, things were very harsh honestly. Tumepitia mengi, wakina Maxwell ametutesa, but najua Mungu, the God we worship is going to help us. The God we worship is going to To kill all the evil people wenye wamekuwa wakitutesa. Yeah, wenye walitumanipulate, wanatupatia pesa and stupid ass we got into the trap. Manze. Acha Mungu awa like tu hivyo tu manze. So the main purpose ya leo ilikuwa ni kuupdate manze. Niwaambie penye niko. Unajua mimi hupendanga nikiwaambia penye niko day in day out manze. Ndio si mna get muelewe manze. So let me prepare myself manze. Niingie. I think there's nothing kuna kitu kingine naweza nafaa kuchukua. There's nothing left. Sufuria, sufuria. Sufuria ni sijui nichukue sufuria. Haina haja. Haina haja. So si Jonte, I think the best thing ni tuende. Yeah, the best thing ni tuende Jonte because nothing, hakuna kitu tunaweza chukua. Because si huko kwako kuna sufuria, kuna stove na nikichukua chukua hiyo tukatoka tunamtesa. I think we can just leave Jonte. Manze,
Salim, Salim, Salim. Usiogope, sijakuja na nia mbaya.
Mnataka nini?
Mimi nimekuja tu unisaidie Salim.
Mnataka nini?
Sina nia mbaya.
Ni hapa.
Nimekuja tu unisaidie, sijakuja kwa ubaya. Kama uamini, fanya tu kenye unaweza fanya.
Shauri yako.
Mimi sijakuja na nia mbaya Salim.
Shauri yako.
Mimi nataka tu unisaidie tafadhali, nisikie tu.
Shauri yako.
Nisikie tu tafadhali Salim.
Mnatafutianga nini?
Mimi nataka tu usaidizi kutoka kwako.
Usaidizi gani?
Okay, tunaweza kaa chini tuongee.
Hapana, usaidizi gani?
Tafadhali tu Salim, kaa tu chini tuongee.
Usaidizi gani?
Nisikia unasaidianga watu, tu nimekuja unisaidie tafadhali.
Hapana. Usaidizi gani? Unataka usaidizi gani?
Kaa tu chini tuongee.
Hapana.
Tuongee tu kama watu wawili.
Najuaje wewe si shetani?
Mimi si shetani na sina nia mbaya, sijakuja na nia yoyote mbaya.
Hapana. Umekuja na nia mbaya.
Nimekuja tu unisaidie juu nilisikia wewe ni apostle unasaidianga watu.
Eh, mimi nasaidia watu but mimi sisaidii watu wanatokeleza tu hivyo. Mimi nasaidia watu wenye nini?
Hapana.
Hapana.
Nimekuja tu kispirit ndo unisaidie juu hakuna venye naweza saidika huko.
Hapana.
Tafadhali tu Salim, kaa chini tuongee. Please tu.
Shida basi ni gani? Mimi bado niambia shida ni gani ndo nikaichi.
Kaa tu chini tuongee tafadhali. Sina nia mbaya.
Hapana, mimi bado sikuamini, hapana.
Kaa tu, sina nia mbaya hata sijakuja na hamu yoyote.
Ukiona ni mbaya, hii ni holy water na hii ni mafuta.
Haina shida, hata unaweza nimwagia uone, unipake hiyo mafuta, hakuna kenye nitatani.
Eh. Hii ni holy water. Cameraman, hii ni mafuta. Haya, jifanye tu.
Siwezi kuharm. Hata ukinimwagia hizo manini sijui ni nini, haiwezi ni harm.
Shida basi ni gani? What's the problem?
Kaa tu chini tuongee tafadhali. Please tu, mimi sijakuja na nia mbaya.
Shida basi ni gani?
Okay, mimi naitwa Anna.
Ano unataka nini?
Nimekuja tu kispirit, nilikuwa nimekidnapiwa huko Congo.
Sikia sasa, sikia stories zingine. Sikia sasa stories zingine.
Kaa tu sikia tu kwanza. Tafadhali. Mimi nimekuja tu unisaidie.
Hapana. Hapana. Mimi hadi
Usiponisaidia hakuna mtu mwingine atanisaidia ndugu Salim.
si uende basi uangalie watu wengine huko nje, uende huko.
Nimekuja kwako juu najua wewe ndo apostle mzuri, najua unasaidianga watu.
Hapana,
Tafadhali tu nisikie tu.
mi bado sikuamini. Mi mbona nyi unitesa? Mbona nyi unitafuta?
Ungekaa tu kwanza unisikie.
Hapana.
Tafadhali ndugu Salim, nisikie tu.
Na ujue na aye, kwa sijui mbona nimeacha hizi vitu chini.
Haina shida. Hizo hata sina ubaya nazo. Hizo hata ushike hata uweke wapi, mi sina ubaya na hizo. Mi nataka tu unisikie, nataka tu unisaidie. Usiponisaidia hakuna mtu atanisaidia tena.
Hapana. Huyo sijui ana sijui nini. Mi bado
Mi naitwa Anna, so nisikie tu.
sikuamini.
Mi nilikuwa nimekidnapiwa na watu wengine.
Hapana, before niambie mi mbona nikuamini? Hapana.
Niamini tu juu nataka unisaidie.
Hapana.
Mi natafuta tu usaidizi kutoka kwako. Please tu, tafadhali. Kama hujanisaidia hakuna mtu mwingine atanisaidia. Na usiogope, mi sijakuja kukuharm.
Hapana.
Na sina ubaya yoyote.
Mafuta yanafaa tu kuwa ready. Unajua nyinyi siku hizi mmegundua Mungu ananitumia mwenda kuniangamiza.
Haina shida, mi najua we ni mtu wa Mungu. Nisikie tu.
Niambie shida basi ni gani?
Okay, mi naitwa Anna venye nimesema. Na nimetoka mbali by the way, nilikuwa nimekidnapiwa all the way from Congo. So nimekuja tu unisaidie.
Sasa nikusaidia.
Juu sikia tu, sikia tu tafadhali.
Mimi siwezi saidia na spirit. Nasaidiaje na spirit?
Hao watu walinikidnap, najua mimi nafaa kuzaa savior mwenye atakuja kuangamiza hao wote. So wakanikidnap.
Kuza nini?
Nitakuja kuzaa savior mwenye atawasaidia. Mwenye atasaidia kumaliza hao watu wenye walinikidnap. Na huwa wanakuja kama spirits. So nikajua unaweza nisaidia, nikakuja unisaidie.
Na sijakuja na ubaya, mi nataka tu unisaidie, nataka uende huko uangamize hao watu. Hiyo tu ndo kenye nataka. Juu usiponisaidia, hakuna mtu mwingine atanisaidia.
Ndajuaje hizi?
Nikikufa nitakuwa nimeenda na huyo Savior. Juu akiniua obvious pia Savior atakufa.
Ndajuaje hizi si njama, najuaje?
Si njama. Tafadhali ndugu Salim, naomba unisaidie.
Hapana, mimi sioni ningekusaidia.
Mi ndio maana nimekuja kwako juu najua unaweza nisaidia tafadhali.
Hapana.
Please tu.
Na umejuaje niko hapa? How did you know I was here?
Si unajua spirits huwa zina nini, zinazunguka zikitafuta watu wazuri wenye wanaweza wasaidia. Please tu nisaidie tu. Ndio maana nimekuja kwako unisaidie.
Sasa basi.
Mimi nataka tu uende huko uangamize hao watu. Tafadhali.
Ati ni wapi huko?
Kongo.
Hapana. Mimi sioni. Mimi sioni.
Nisaidie tu tafadhali.
Kongo, Kongo. Hapana.
Si mbali.
Hapana.
Atakuongoza ndugu Salim.
Hapana.
Mungu atakuongoza. Si unaamini kwa Mungu?
Mimi naamini Mungu hadi mimi natumwa kwa na Mungu.
Si unatumwa na Mungu ndo maana hadi mimi nimekuja tu nisaidie juu najua wewe ni mtu wa Mungu. Kama ningekuwa mimi ni mtu mbaya ningeenda kwa shetani anisaidie. Na mimi sitaki hivyo, ndio maana nimekuja kwa mtu wa Mungu. Tafadhali tu nisaidie. Usiponisaidia kuna mtu mwingine atanisaidia. Sasa hii huyu Savior akikufa nani atasaidia watu wenye wamekidnapiwa na mimi huko Kongo?
Hapana. Mimi bado niko 50-50, hapana.
Please tu, usiponisaidia kuna mtu mwingine atanisaidia. Ndio maana nimekuja kwako, nimejua unaamini Mungu. Nisaidie tu.
Hebu niambie kama wewe ni mtu, kama wewe ni mtu wa kweli. Mimi huwa naelekezwa na mtume mgani?
Hapana.
Mtume mgani? Mtume mgani?
Mtume mwenye huwa anakuelekeza ni Mtume Azi na Mtume Jibril. Si unaona najua. Sasa mimi najua wewe ni mtu wa Mungu, ndio maana nimekuja kwako unisaidie. Watu wengi wametekwa nyara huko. Sasa hivi usipowasaidia unataka hao watu wote wakufe. Hakuna venye wanaweza kufa na kuna mtu mzuri kama wewe, tena mtume mwenye anaweza wasaidia. Wamama wengi wametekwa nyara huko, watoto wao wakikufa nini itafanyika? Unajua tunaweza nini? Hizo fate zinaweza rudi kwako. Sawa, wasaidie tu. Juu by then nimekuja kwako na sawa. By the way, tuseme tu ni kimungu tu. Nikajua ni wewe ndo unaweza nisaidia. Na unaweza saidia hao wengine. So ukinisaidia utakuwa umesaidia Savior na huyo Savior pia atasaidia watu wengine. So nisaidie tu. Sasa hii hebu imagine nikikufa mimi na Savior. Huko kutakuwaje? Si hao watu wote watakufa na venye ni wengi.
Mbona na feel kama una try kuni convince?
Hapana, mimi sikuconvince, mimi nimekuja tu kwa njia mzuri. Nataka usaidie watu.
Ai. God.
Nisaidie tu tafadhali ndugu Salim. Kama hujanisaidia kuna mtu mwingine atanisaidia. Saidia hao watu wenye wako huko. I wish ungeona venye wanalia wakiwa huko. Wanateseka, ile kupigwa wanapigwa, chakula hawapewi. Wasaidie tu tafadhali. Na usaidie huyu Savior mwenye anataka kuzaliwa ndo awasaidie nao pia.
Sasa mimi najua hizi vitu ni kweli. Mimi unajua
Wasaidie tu juu mimi naona huyo mkubwa wao ni kama anaishiwa nguvu nao agents
Mkubwa anaishiwa nguvu?
Anaishiwa nguvu nao agents wake ndo bado wanakaa wako na nguvu kidogo.
Jonte huo ni Maxwell.
Msaidie tu juu mimi niliona huyu mkubwa anataka nikaa anataka kuishiwa nguvu, lakini hao agents ndio bado wamenishinda. Hao ndio bado wanapambana na watu sana. So sijui itakuwaje. Ndio maana nimekuja tu kwako unisaidie.
Hii si njama, aki unajua hiki kiwa njama aki.
Si njama. Si njama. Si unaona hadi najua nini mitume wenye huwa wanakunini. Wanakucontrol. Sasa ningejua wapi? Mimi si shetani, mimi si Mungu. Nisaidie tu tafadhali. Si scam, nimekuja tu kwa njia mzuri. Tafadhali tu. Saidia tu hao. I wish ungeona venye wako wengi huko wanalia, wanateseka. Hawapewi chakula.
Kongo, wako Kongo. Mimi bado siamini. Mimi mbona
Mimi nimeshakwambia huyo Maxwell mwenye venye umemuita hivyo sijui. Huyo Maxwell anaishiwa na nguvu. Lakini hao agents wake ndo bado naona wako na nguvu. So na kupitia kwako najua utawashinda. Unajua unaamini Mungu. Yeah. Na Mungu atakuelekeza by the way. Hata bado unaweza enda na hizo nini zako.
Hizi siwezi acha nyuma. Hizi ndio ziko na nguvu. Hizi siwezi acha nyuma.
Tunaelekezwa tu na Mungu, ndio maana nimekuja kwako. Hata labda pia mimi nimeelekezwa na Mungu akaona wewe ni mtume mzuri, unaweza nisaidia, ndio maana nimekuja kwako.
Mimi naona tu ni kama lakini
Tafadhali tu nisaidie.
Pia mimi nimeanza kusikia uchungu.
Na ni uchungu by the way.
Wamekidnap watu wangapi huko Kongo?
Ni wengi sana, ni wengi. Watoto kwanza ungeona venye wanalia. Hata labda Mungu amenitumia tu kama spirit ndio nikuje huku nikuambie uende usaidie hao wengine. Na pia sasa nikikaa huku sana au watu watasense siko, alafu wataanza kuniandaa, wataanza kunitafuta hao maagents wa Maxwell wataanza kunitafuta.
Watu wa gani? In the name of Jesus, blood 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 of Jesus. Where do we inside? Blood of Jesus. John toke hapa. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. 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 Twende, twende, twende.